Yu hali gani na salamu za siku mpya. Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Dirisha la Asubuhi, tukilifungua kila siku alfajir na kukuletea yaliyoandikwa, yaliyopewa uzito hasa katika mitandao ya kijamii, tukiangazia katika burudani, michezo, bila kusahau stori zilizobeba uzito zaidi. Kwa kuanza na stori zilizobeba uzito zaidi ni pamoja na Hamisa Mobetto aeleza hakuna kilichobadilika, niliamini nitaolewa. Hamisa Mobetto amesema kuwa yeye na mume wake walikuwa wakifahamiana muda, hakuna kilichobadilika kikubwa zaidi ya jina mume na mke. Vile vile timu ya Beyonce yaibiwa hard drives zenye kazi zake. Yaelezwa kuwa wezi hao wameiba kifaa chenye nyimbo za Beyonce ambazo bado hazijatoka. Doto Magari atoa ya kwake ya moyoni na kusema kwamba kuoa na kuachana jambo la kawaida, pia ni la furaha. Asema hayo baada ya kusikika kwamba Manara kusemekana amerudiana na mwanadada Rushaynah. Msemaji Mwijaku kwa mara ya kwanza afunguka pointi na kusema kwamba mapenzi yanawarudisha sana vijana nyuma, hasa wasanii wa muziki. Na tukiangazia katika michezo, Mo Dewji, ndoto yangu kubwa bado ni kuchukua ubingwa. Msimu huu haukuwa bora sana kwetu kupitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha ukubwa kama Simba Sports Club. Asema kwamba nimewekeza muda, jasho, damu na fedha katika timu yangu ya Simba Sports Club. Vile vile Mo Dewji amesema kwamba nimetenga fedha za kutosha kuiboresha Simba Sports Club. Msimu ujao tunakuja kwa nguvu mpya, kipaumbele chetu kikubwa katika usajili makini na kimkakati zaidi. Vile vile tukiangazia katika burudani, nyimbo iliyofanya vizuri zaidi ikiwa ni nyimbo ya msanii Marioo inayoenda kwa jina la Ha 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 imeonekana kufanya vizuri zaidi. Mfuatiliaji wangu, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuwa nami katika dakika za mwanzo hadi mwisho, tukikusanya mitazamo na picha kamili ya kilichoendelea haswa katika mitandao ya kijamii. Asante na tutakutana kwa wakati mwingine.